Azam wamechukua mpaka watoto wadogo wanaosoma chekechea, hawana mamlaka kutafuta pesa sehemu yoyote, yani uwezo wa kwenda kutafuta pesa hawana, wanakuja wanajazwa. Vigezo hivyo wametumia vipi? Simba wafanyiwe 15,000, zile 5,000 zikichanganywa unaweza kupata hela mtu mmoja, umeelewa? Maana yake Azam wametumia mbinu ambayo sisi tuwalipie wao kupitia uwanja wao. Si umeelewa? Mpira upo hivyo. Na ndio maana hata msemaji wangu aliongea, mpira wa Tanzania na ndio kwanza tunaweka rekodi toka tuzaliwe. Mzunguko ikawa 15,000. Si umeelewa? Maana yake Tanzania ile wanaliona. Kuna watu wengine wanabeza, oh, mpira starehe, lakini hakuna hivyo. Kuna watu walikuwa wanahitaji kuja kuangalia mpira lakini wameshindwa kuja kuangalia kwa sababu gani? Kiingilio kimepandishwa bei, wanaletwa watoto wadogo ambao wanapaswa wasome, wanakuja kuwafundisha nini? Japokuwa mpira nao ni nini? Ni ajira, umeelewa? Lakini sio nenda kuchukua vitoto vidogo kwao. Kwa mfano sasa nachukua mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Azam atakuja kushtakiwa siku moja, mimi nakupa. Kwa sababu kuna watoto watakuja kupotea, wazazi wao watakuja kuwatafuta. Mimi nakwambia hichi kitu nakwambia kabisa mwana. Azam atakuja kukamatwa na atakuja kufunguliwa kesi, watoto watakuja kutekwa. Sasa hivi kuna masuala ya mtu akimkushika bega tu umepotea. Tumeelewa? Watoto wa watu wanaoangalia uangalizi, watu waambie Azam watoto wanawalinda kweli. Tumeelewa? Mimi kama mzee wa ungo naangalia age, mimi na watoto je, mimi ni baba.
Mzee wa Ungo, zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Dakika 90 zimeisha vizuri, tumenyimwa penalti zetu mbili, tumeelewa? Na dakika 90 zimeonyeshwa mpira mzuri, Azam wamecheza, Simba wamecheza, tumeelewa? Mimi kikubwa kama rais wa Kilindi siwezi kubeza mpira, ni matokeo matatu, ni kushinda, kufungwa, kutoa draw. Mechi imetoka draw, Azam wanafly, Simba sisi tunafly kwa pointi moja, lakini nataka tuambie mahasimu wetu lazima kombe sisi tuchukue mwaka huu, sio hiari, lazima. Mpaka sasa hivi distance ya pointi tukienda kushinda mechi yetu ya kipolo cha TRA ni pointi 3. Maana yake mwezi wa 5 tarehe 3 lazima nikutane naye. Kama walikuwa wanamuogopa Alibase Gwe, kama walikuwa wanamuogopa Aura, kama walikuwa wanamuogopa Ruemba Papa kutoka Kongo, umeelewa? Basi tarehe 3 mwezi wa 5 Yanga anakufa pale Benjamin Mkapa. Swali tupeka Zanzibar, sisi tunaleta kwa Mkapa. Lupaso atoki mtu na kuitumia sisi.
Yes.
Leo nini kimewanyima ushindi katika uwanja wa Chamazi?
Mi kwanza binafsi na dukuduku langu kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinachoniumiza mimi nimetoka Magole kwa Mpemba wanaita kama unapajua Kitunda huko. Nimetumia gharama yangu mpaka nafika hapa, nauli nyingi sana, lakini nakuja hapa uwanjani nimezuiwa getini pale, ili hali kwamba tiketi yangu nilikuwa nishakata. Sasa kama uwanja ulikuwa umeshajaa, tiketi walikuwa wanaziuzia, kwa nini walikuwa wanaendelea kuuza tiketi? Na kama walijua uwanja umejaa, kwa nini wameendelea kuuza tiketi? Asilimia kubwa leo sisi tumeanza kuhujumiwa mashabiki kwanza. Yaani hii mechi tumeanza kuhujumiwa mashabiki kwa sababu kitendo cha kuwazuia mashabiki wasiingie uwanjani ni kitendo cha kuwahujumu. Ndio maana hapa Mzongo kasema kwamba tiketi ambazo zilinunuliwa kama tumewanunulia washabiki wa Azam 15,000 so nyingi kwa upande wetu sisi mashabiki wa Simba. Kama tuliweza kuwafuata Yanga Zanzibar, nauli tu peke yake unatumia 70,000, bado tiketi ya uwanjani tulienda kuwafuata kule. Kwa nini hapa asingetokea hata 50,000 ili kubalance kwamba waliona labda uwanja ni mdogo, wangebalance wangeweka basi tiketi hata 50,000, kwa sababu sisi kwamba kuja uwanjani mashabiki wa Simba sisi sio shida zetu. Sisi tunakuja kuisupport timu yetu katika njia ya aina yoyote, na matokeo siku zote yanaanza. Sisi ni wachezaji wa 12 unajua. Kwa hiyo tuna nafasi yetu katika mpira. Kwa hiyo walichokifanya leo nini Azam wametuuzia tiketi ili hali uwanja tayari ulikuwa umeshajaa. Hilo ndo kosa kubwa ambao walifanya. Wametuzuia nje getini na hapa watu walijaa kibao hawakuingia ndani.
Leo Azam walikuwa bora kuliko ni mnyama.
Azam alikuwa bora kwa sababu amepata suluhu. Kwa hiyo unaweza kusema alikuwa bora kwa sababu ilikuwa ndo plan yake yeye apate suluhu. Kama unaona walikuwa wamedefense sana. Wamekaa nyuma, ule ukuta tabelini yenyewe unasubiria. Kwa hiyo tumepambana, wachezaji wetu wamejitahidi kwa kila hali kutengua zile njia zao, imeshindikana. Mwisho wa siku tumepata alama moja. Yeah.
Suleiman Mwalimu, mshambuliaji kinara ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, siku hiyo leo amekosa nafasi nyingi.
Ndio. Selemani Mwalimu watu wanamtupia madongo sana kila siku zinavyozidi kwenda. Yule ni mchezaji, kwa hiyo mchezaji pia sometimes anakuwa na makosa, lakini tuangalie na timu yenyewe ambayo tumekutana nao au na timu ambazo tunakutana nazo, kwa sababu yeye kazi yake ni kufunga, lakini kuna mabeki kule wamewekwa kwa ajili ya kufanyaje, kumzuia asifunge. Kwa hiyo unaweza kukuta anakosa nafasi kutokana labda na kuzuiwa kwa mabeki. Kwa hiyo mimi sitaki kumlaumu sana Selemani Mwalimu, naamini mbele kwa mbele tutafanya vizuri kwa sababu alama tatu walizotuacha mtani haziwezi kusababisha sisi kukosa ubingwa.
Ubingwa upo kwa mnyama msimu huu.
99%.
Nini kinakupa jeuri ya kutamba kiasi?
Na timu nzuri na wachezaji wazuri ambao wananisababishia mimi kuvimba msimu huu, mzunguko huu wa pili. Na wachezaji ambao nimesajili wazuri na timu nzuri. Kwa hiyo nina asilimia 99 za kuchukua ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.